Aya, aya, aya. Basi wananchi wa Gilgil hamjambo? Gilgil hamjambo? Aya, basi wangwana wa Gilgil hamjambo? Gilgil Moriega. Mwathani agocwo. Tumejenga ya kutoka kule Kuresoi mpaka imefika Mauche, ya kutoka kule Olenguruone mpaka imefika Molo. Tumejenga mpaka imefika mwisho ya lami kule Narok. Wakati hii watu wa makelele, ngojeni, wacheni hii kelele kwanza. Hii kelele ngojeni, ngojeni, ngojeni hii kelele. Hii tarumbeta ingoje. Tulikuwa tunaambiwa tarumbeta italia kama tujaenda mbinguni. Ndio hii ama ni gani? Ngojeni. Bado tuko area. Ama namna gani? Ngojeni. Tukakubaliana wakati nilikuja hapa kwenu Gilgil, mnakumbuka 2018, mkaniambia mambo mawili. Mkaniambia ya kwamba hii mji wa Gilgil iko na shida ya drainage. Ni kweli ama si kweli? Na nikawaahidi ya kwamba hii serikali yenu mlitupatia, tutatumana hapa watu wa Kenha, na mimi naona hiyo kazi ya drainage inaendelea, na mimi nataka niwahakikishie tutakamilisha hiyo mambo ya drainage, ndio muwache kusumbuliwa na maji hapa Gilgil. Wakati nilikuja pia mkaniambia ya kwamba mnataka barabara ya Langalanga ambayo ilikuwa inawapatia matatizo, na nikawaambia tutawajengea barabara ya Langalanga mpaka tuunganishe na machinery kule juu, kule mahali tunaelekea Nyandarua. Neguo kana tiguo? Tukakubaliana, nikawaambia vile vile tutaunganisha Naivasha mpaka Njabini. Saa hizi tunajenga hiyo barabara ya kutoka Naivasha kupitia pale juu inaenda mpaka Njabini. Tunaelewana? Wakati nilikuja hapa tena niliwaambia vile tunajenga shule ya teknolojia Kenya, hatutaki watu wa Gilgil wakose shule ya teknolojia. Leo mimi nimefurahi ya kwamba milioni 50 ya kwanza saa hizi tunajenga Technical Training College ya Gilgil, itaisha in the next several months, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukimaliza mjengo pia tutawawekea kwa budget shilingi milioni 50 ya kununua equipment ya hiyo shule yenu ya teknolojia hapa Nakuru, ili kusaidia na kuwapa nafasi ya vijana hapa Nakuru kusomea ufundi na teknolojia. Mbali na hiyo tunajenga hapa Gilgil, tumejenga zingine 5 shule ya teknolojia hapa Nakuru County. Tunaelewana? Tumejenga Kuresoi, tumejenga Subukia, tumejenga Bahati, tumejenga Rongai, tumejenga Naivasha kwa Jane Kihara na iko complete na kuna wanafunzi, na hii yenu ya Gilgil we are going to complete in the next several months and we are going to make sure by next year watoto wa hapa Gilgil vijana wataanza kusoma ufundi na teknolojia kwa college yenu ya Gilgil hapa nyumbani. Tunaelewana watu wa Gilgil? Tunaelewana? Sisi tunajua bado mnahitaji maji. Mulituuliza mambo ya maji na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna damu kubwa tunajenga hapa juu inaitwa Malewa. Tumekubaliana na watu wa World Bank, na tukijenga hiyo damu italeta maji Naivasha na italeta maji hapa Gilgil.
So mtupatie nafasi kidogo, hiyo kazi tutainyorosha. Sawa sawa, tumekubaliana. Lakini nilikuwa nimekuja kanisani hapa Kikopey na nikasema kabla sijarudi Nairobi lazima niwasalimie jameni. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali ingine mwaka ujao? Watu wa Gilgil, muko tayari? Muko tayari tuunde hiyo serikali ya mwaka ujao? Muko ready? Muko tayari? Sikizeni. Hii kazi yote tumefanya, si ni kweli? Tumejenga hizi mabarabara, shule za teknolojia, tumeunganisha stima. Actually, when I came here the last time, muliniambia mambo ya stima, na mimi nataka niwaambie statistics. 2013 watu walikuwa na stima Nakuru County walikuwa watu 145,000, lakini leo tumefikisha watu 420,000 watu tumewaunganishia stima Nakuru County hii. Si tulikubaliana serikali tunaunda ni ya kuga na gweka, ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana hapa kitendawili haitaanza, ni wera itaendelea mbele, ama tulikubaliana namna gani? Tulikubaliana. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru na watu wa Gilgil, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao? Muko tayari? Muko ready? Mimi nataka tukubaliane hivi, sawa? Si mnajua tulipanga tukasema tujenge reli, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tujenge hii ma-TTI, kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kujenga msingi ambayo tutatumia ili vijana hawa wapate ajira. That was our aim. Mnanielewa? Na tulipanga ndani ya Big Four. Si mulisikia Big Four? Tulikuwa tumepanga na rais ya kwamba ndani ya Big Four tuweke ajira ya hawa vijana kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing. Hawa vijana wapate kazi. Tukasema tutaweka pesa ya kilimo kwa ile mambo ya food security. Tukasema tutaweka pesa ya universal health coverage ndio tupunguze gharama ya matibabu. Lakini wakati Bwana Kitendawili alitutembelea, alituletea kisirani, chama yetu ikasambaratika, ile mpango ya Big Four ikakwama, akakuja na mambo ya rege, naye Mungu akatusaidia akasimamisha rege. Tunaelewana watu wa Gilgil? Na walikuwa na kiburi mingi, walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Sasa wamejua kuna Mungu dunia hii mwenye anaweza kusimamisha rege. Ama namna gani watu wa Gilgil? Tunakubaliana? Mimi nawauliza hivi, ndugu zetu watu wa Gilgil, sawa sawa, mulinisikia nikisema siku ya mashujaa, nilisema katika ile mpango tuko nayo, kwa sababu mpango yetu ni ya kuunganisha Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo. Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya rege na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki, tutajumuisha ndani ya hii bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Na hii ndio mpango, my friends. Vile tulikuwa tumekubaliana ndani ya Big Four ya kwamba agenda ni vile hawa vijana watapata kazi, ndio tukatengeneza mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing. Mimi nawaambia mwaka ujao, agenda ya kwanza, priority ya kwanza kwa budget ya kwanza, tutaweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Yes, hapo ndio priority iko. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Gilgil, nataka niwaulize, Sisi wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Mi nawauliza, kuna nyumba ambayo haina mtoto amemaliza shule? Si wako wengi? Si wamemaliza shule? Tumewalipia karo, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree wengine, lakini saa hizi kwa kukosekana kwa ajira, hawa watoto wetu vijana wanahangaika. Wengine wameingia hata kwa ulevi, wengine hata uhalifu imetunyang'anya, wengine wameingia hata kwa madawa, wengine wameingia hata kwa depression, kwa sababu hatuna mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wako na ajira. Na ndio mimi ninasema ajenda ya kwanza mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa watoto wetu vijana wa Kenya nafasi ya ajira. Tunaelewana watu wa Gilgil? Tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni, unajua hii Kenya iko na madharau na kiburi mingi. Sasa nyinyi niwaulize, mtu mzima mwenye akili timamu anaweza kutuambia aje ati kwanza hawa watoto waendelee kuhangaika, ati twende kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui mamlaka ya nani, ati hawa vijana wangojee? Sio ni ujinga? That's foolishness. Hiyo ni ujinga bwana, hiyo ni ujinga. Na ili tuondoe hiyo ujinga, lazima tuweke serikali ambayo inaelewa priorities ya Kenya ni gani, ama namna gani, watu wa Gilgil? Mtu mwenye akili timamu, how on earth can anybody persuade this country that the priority is to go and create more powers for the president and create more positions, deputy prime minister, prime minister, assistant prime minister, for leaders, while millions of our young people are languishing? They have no jobs, they are in drugs, many of them are in depression. That is foolishness of the highest order. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu, watu wa Nakuru, watu wa Gilgil, hii ujinga lazima tuimalize na kiburi na madharau ikome. Kenya hii si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Ama ni aje, ndugu zangu? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimesema hivi, ili tuweze kuondoa umaskini kwa kweli, wafanyabiashara 80%, any economist can tell you, wafanyabiashara 80% wanafanya biashara katika sekta ya micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? 80% of all business. Huko ndipo nafasi nyingi ya kazi iko, hapo ndipo uchumi inazalishwa. Ni kweli ama si kweli? Na wewe mtu ya Gilgil, usione tukisema micro, small, medium enterprise ukachanganya maneno. Hiyo ni Kiingereza. Hii micro ni mama mboga tu, hii biashara ya mama mboga, na hiyo medium enterprise ni hii watu ya bodaboda na hao wengine. Ile ingine ni Kiingereza mingi. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo hawa, kama sio jua ni mvua inawapiga, kama sio mvua ni wale mashylock wanawakimbiza, na kama sio Shylock wamekopa kutoka Fuliza, wamewekwa CRB, hawawezi kuendelea mahala popote. Unasema hivi, mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, kila mwaka tutacommit 50 billion Kenya shillings katika hazina ya kuinua biashara ya micro, small and medium enterprise, tuweze kuinua biashara ya mama mboga. Itawezekana kwa sacco ya mama mboga tuweke pesa ya serikali. Inawezekana kwa sacco ya mtu wa bodaboda tuweke pesa ya serikali, ndio wapate mahali ya kukopa pesa, wasilipishwe riba, interest ya 10%, sijui 15%, ambayo per day ambayo hakuna biashara inaweza kufanyika. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja Gilgil? Ndio mimi nimekuja hapa niwaulize watu wa Gilgil, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema twende tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, sijui nini prime minister? Mnakubaliana na hawa? Si hawa watu wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ama namna gani? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wapate ajira kwanza, na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza. Bwana, watu wawache maneno, ama namna gani? Tumekubaliana? Mimi, nyinyi ni Gilgil, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Ati ni katiba ama uchumi mnataka tubadilishe? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Tuko pamoja? Sasa nyinyi mnasema tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini? Mnasema tuanze hapa chini? Tuanze kwanza na hawa vijana ambao hawana kazi wapate ajira kwanza. Tuanze na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, tuwasaidie kwanza wapate biashara, pesa ya biashara. Na tuanze na wakulima tuwasaidie wazalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa hapa kwa bottom. Alafu kila mtu tumpandishe. Yaani bottom up. Mnasema bottom? Ati mnasema ni bottom? Wangapi wanakubaliana mimi bottom up? Bottom. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Nakuru? Neguo. Tumekubaliana? Mwisho. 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 Nauliza, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si tunajua hivyo? Umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Gilgil ya kwamba ili tuweze kuondoa madharau na kiburi kwa mambo ya Kenya, itatubidi sisi wote tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Vile tuliungana kwa Jubilee tukashinda serikali, lakini kwa sababu kuna wakora walikuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, tumewaambia ya kwamba kwa sababu mmesambaratisha Jubilee, tumeunganisha chama ya Wakenya ingine wote. Tuko saa hizi na wabunge 155, chama ya UDA. Na tumesema kwa sababu tumeona umuhimu wa Wakenya kufanya kazi kwa pamoja, tumeunganisha chama ya UDA kwa sababu hawa wengine wanataka kuturudisha katika vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na tumewaambia haturudi kwa migawanyiko na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kuunganisha Wakenya wote. Mimi nimekuja hapa watu wa Gilgil kuwauliza kwa unyenyekevu, nyinyi si tunakubaliana jameni, umoja ni nguvu? Mnakubaliana tuungane ndio tuunde serikali ya mwaka ujao, mahali ambapo kila mtu ataheshimika, mahali tutaanza na kushughulikia hawa watoto wetu, mahali ambapo Wakenya wote watakuungana bila ya kujali rangi, bila ya kujali kabila, bila ya kujali dini, bila ya kujali sehemu mtu ametoka. Mnasema tuungane? Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane, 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 tuungane? So mnakubaliana na mimi ya kwamba tuungane hapa kwa chama ya UDA? Hiyo ya Wera ni Wera, hapo kwa Wera ni Wera, hapo kwa Hurubaro, hapo kwa Wera ni Wera. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee!
Unajua hawa watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi, wanajifanya hawasikii, wanataka kuambiwa na sauti kubwa. Harambee! Sasa wamesikia. Wacha nirudie tena, harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! Nikisema UDA tuseme kazi ni kazi. UDA! Tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Si tuko hapa na sisi ni watu wazima? Sisi ni watu wazima? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si ndio hawa ndio mimi nashindana na wao? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, kwa sababu sisi ni watu wazima na tuko na akili. Mimi nauliza nyinyi, kazi ambayo mimi na Uhuru Kenyatta tumepanga hii Nakuru, si tumepanga TTI hapa tumejenga? Si tumejenga zingine 5 Nakuru mzima? Si barabara tumejenga kilomita 450 ikiwemo ya hii Langalanga kupanda kwenda machinery? Si stima ndio hii tumesukuma from 150,000 mpaka 420,000. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao iko wapi hapa Nakuru? Kuna kazi yote wamepanga hapa Nakuru? Mimi nauliza nyinyi, kuna kazi yoyote wamepanga? Kuna barabara walipanga ikafanyika? Sasa kama mtu hajapanga kazi yoyote, wewe umekuwa prime minister, hujapanga kazi yoyote, wewe umekuwa vice president, hujapanga kazi yoyote. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnafikiria mtu saa ile amefika miaka 80, hajawahi kupanga chochote, akifika 8 years ndio atajua vile ya kupanga? Si ni watu ya kwenda nyumbani? Ama tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa mimi nataka niwaulize. So unajua hawa wanaume siku hizi wanapangana wakisumbua Uhuru Kenyatta. Ukienda State House siku hizi wao ndio wamekwama huko. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gilgil. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta uongozi wa Kenya. Hata pale kulikuwa na kesi ya Hague. Siku hiyo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mtu ya kitendawili alisimama na yeye. Ule mwingine Watermelon alisimama na yeye. Hawa wengine wa Cerelac walikuweko. Walikuweko. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya? Ama ni namna gani? Tuko pamoja? Kwani hawa watu wanafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Na unajua kuna watu wanatukosea heshima. Sasa niulize nyinyi, watu wa Naivasha, watu ya hapa na Gilgil, kweli, let me ask you. Yaani sasa sisi ambao tulipanga 2013 tukashinda serikali, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukafanya ma TTI, mpaka hata hapa drainage tukatengeneza. Sasa mnatuambia ati sisi watu 17 tukapiga tena kura, watu milioni 8, tukashinda tena, tukaunda serikali. Sasa mnataka kuniambia kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali na tukafanya hii kazi yote, ati tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuja akuwe kiongozi yetu? Ah, bwana, hiyo ni madharau bwana. Hiyo ni madharau makubwa sana hiyo. Hiyo ni matusi. Yaani ati sisi hatuna mpango mpaka bana, bana. Hapana. Hawa watu wanatukosea heshima. Ah, no, no. Yaani ati sisi tuko pamoja. Tumekubaliana. Tumejipanga. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Na candidate ni Hustler. Hebu nione kura ya Hustler hapa tukienda mbele. Haya. Niko hapa na viongozi wengine. Niko na huyu mrembo, mnamjua huyu mrembo?
Harambee!
Wananchi wa Gilgil, mumeamua chama itakuwa gani 2022? Si nione kwa mikono itakuwa UDA. Na president 2022 atakuwa nani? Nisikie tena. Kwa hivyo msiitikie kuchanganywa na vyama vingine, tuingie kwa UDA ili tuweze kutengeneza serikali na tuweze kufanya ile bottom up so that kila mtu katika hii Gilgil aweze kuinuliwa. Harambee! Chama ni form ni Hustler. Form ni Hustler na mpango ni bottom up. Haya, one more time. Chama ni form Hustler na mpango ni bottom up. Thank you.
Haya, niko na wale wanatafuta viti hapa Gilgil. Haya, mpatie 1 minute. Ndio hiyo. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Endelea, endelea bwana.
Mimi naitwa Mheshimiwa Kushi wetu ambaye ni Kurwa na chama ni UDA. Nataka niwaulize Gilgil swali moja, swali moja peke yake. Ni nini mlituma mheshimiwa akawauza kwa ODM? Ni nini mlituma mheshimiwa akawauza kwa ODM? Ni nini? Hapa Gilgil chama ni UDA.
Haya, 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 basi.
Oya. Hey,
Basi,
huyu anafanya nini?
Wananchi wa Naivasha hamjambo? Naivasha moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega, ende ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hebu mnisalimie hewani watu wa Naivasha, nione watu wa Naivasha. Hey. Ah, naona Naivasha ni kunoma. Eh? Basi Kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Naivasha kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana, asanteni sana Naivasha, asanteni sana. Na leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nimekuja kanisani hapa Gilgil, nikasema siwezi kurudi bila ya kusalimiana na watu wa Naivasha. Aya, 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 tuweke mabango sasa chini. Hii mabango sasa teremshe chini, ndio wale wananchi wako nyuma huko tuweze kufanya mkutano mmoja. Basi ndugu wananchi wa Naivasha, kwanza mimi nawashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Naivasha na watu wa Nakuru ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Mimi nataka nirudie niseme kwa watu wa Naivasha, nyinyi ndio mulianzisha safari ya kuunganisha taifa letu la Kenya. Tumesema asanteni sana Nakuru na Naivasha. Mimi vile vile nataka niwashukuru. Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Nataka niseme asanteni sana. Na kwa sababu hiyo kuna mambo mengi tunafanya hapa Nakuru, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba serikali tutaunda ni serikali ya kuga na kuweka. Tulikubaliana, sivyo? Si tulikubaliana serikali ya kusema na kutenda? Ndio sababu hiyo hapa Nakuru tumejenga kufikia sasa barabara kilomita 450 mpya ya lami Nakuru County. Hapa Nakuru tumeunganisha stima kutoka watu 150,000, saa hizi tumefikisha watu 420,000 tumeunganishia stima Nakuru County. Ya kwamba vijana wa kaunti hii lazima tuwajengee shule ya teknolojia na ufundi. Tumejenga ya Naivasha, tumejenga ya Bahati, tunaendelea kujenga ya Gilgil, tumejenga za Kuresoi, tumejenga ya kule Subukia. Mimi nataka niwaambie ahadi yetu kwenu kwamba kila kijana akimaliza form 4 atapata nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. We have every intention to keep our promise. Watu wa Naivasha, tunakubaliana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua mumetuuliza maji, maji ya watu wa Naivasha. Mimi nataka niwaambie hivi, tumepanga tayari, watu wa World Bank wamekubali bwawa kubwa ya Malewa hapa Nyandarua. Sasa tuko awamu ya mwisho ili tukamilishe kandarasi ndio tupate maji ambayo itatosha mji wenu wa Naivasha na mji wa Gilgil hapa chini. Tunakubaliana? Tuliwaahidi watu wa hapa Naivasha ya kwamba hii Naivasha ndio itakuwa the largest industrial city in Kenya. Mimi nataka niwaambie hiyo mpango awamu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba reli ya SGR imefika hapa Naivasha, that is work in progress. And our commitment ya kwamba mji huu wa Naivasha, we will create the largest industrial city in Kenya in this town of Naivasha. Nyinyi mnanielewa watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Vile vile najua mnaelewa saa hizi tuko na msongamano mkubwa wa magari kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Si ni kweli? Lakini mnaelewa ya kwamba tayari the contract ya kupanua hii barabara iwe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mau Summit tayari ishawekwa sahihi. Na hiyo kandarasi safari hii tutahakikisha ya kwamba ile makosa ilifanyika pale mbeleni, barabara ikaweka town ya Naivasha kando. Kwa hiyo dual carriageway, we will correct that mistake so that watu wa Naivasha waweze kupata biashara kama towns zingine. Mnanielewa waungwana wa Naivasha? Tuko pamoja? Hata kama itatubidi tuweke hapa ile interchange ambayo itahakikisha kwamba watu wa Naivasha wasikosewe vile ilifanyika pale mbeleni. Tunaelewana watu wa Naivasha? Neguo. Neguo kana tiguo. Tuko pamoja? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na mambo mwaka ujao? Si lazima tujipange? Watu wa Naivasha mumejipanga? Muko chonjo? Muko steady? Muko ready kwa mwaka ujao? Sasa mimi nataka niwaulize. Si mnajua hii mambo yote tumefanya tulipanga? Si namna hiyo? Na mnajua tuliwaahidi ya kwamba baada ya awamu ya kwanza ya serikali yetu, hii awamu yetu ya pili ya Jubilee, tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Tukaweka hapo ndani mambo ya ajira ya vijana, tukaweka hapo ndani mambo ya kilimo, tukaweka hapo ndani mambo ya matibabu. Si ni kweli? Lakini wakati tulipata wageni, wale wageni wakakuja na kisirani. Ile mpango yetu ya Big Four wakaharibu. Chama yetu ya Jubilee wakasambaratisha. Wakatupeleka mrengo wa rege. Rege naye Mungu akatusaidia akasimamisha. Si namna hiyo? Tuko pamoja watu wa Naivasha? Tuko pamoja? Na unajua walikuwa na kiburi sana. Walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Lakini si reggae ilisimama? Ndio wajue kuna Mungu bwana. Wajue kuna Mungu. Wawache kiburi na wawache madharau. Hii ni nchi ya Mungu. Ama namna gani Naivasha? Neguo. Mimi nawauliza sasa. Mulisikia nilisema juzi pale Mashujaa, na nikasema kwa sababu hatujatimiza mpango wetu wa Big Four vile tulikuwa tunataka, kwa sababu vijana hawajapata ajira vile tulikuwa tumepanga, kwa sababu hatujashughulikia kilimo vile tulikuwa tumetarajia ndani ya Big Four, nikasema nitaunganisha ile sehemu yote haijafanyika ya Big Four, nitakutanisha na hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi zetu kwa Wakenya. Tunakubaliana Nakuru? Tuko pamoja? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Nakuru, wale tunashindana na wao wanatuambia ati tuende kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, Ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, vice prime minister, ati tujenge hizo kwanza, alafu sasa ndio turudi mambo ya wananchi. Mimi nimekosana na wao watu kwa sababu niliwaambia hiyo ni ubinafsi, hiyo ni kiburi na madharau. Kabla hawatujaenda kubadilisha katiba, jameni, wakubali kwanza tubadilishe uchumi. Wakubali tubadilishe uchumi. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Kwa nini tubadilishe uchumi? Kwa sababu tukibadilisha uchumi tutatekeleza yale tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Na mimi nawaambia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hii uchumi tutaibadilisha, na ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ikiwa ajenda ya kwanza ni vile ya kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira as a priority. Sijui kama tunaelewana watu wa Naivasha. Tunaelewana? Mimi nasema hivi na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa hii agenda yetu ya bottom up, item number 1, priority number 1, agenda number 1 kwa ile budget ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Kabla hawa watu hawajatuambia ati twende tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, please wangoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi, kwa sababu sisi tuko hapa, wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Hawa vijana wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, wako na degree, wako na diploma. Hakuna boma ambayo haina mtoto amemaliza shule, lakini hawana ajira, wanahangaika. Wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia depression. Sio mapenzi yao, kwa sababu hawana ajira. Alafu mtu anakuambia ati hawa vijana wangojee, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tupate cheo ya nani, cheo na nani. Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Si hiyo ni ujinga? Hawa watu wawache ujinga bwana. Hapana. Na hii ujinga hii tutamaliza na kura ama namna gani? How on earth can anybody persuade this country that it is a priority to increase positions for leaders and not jobs for ordinary young people? You must be a madman. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio sababu hiyo Mungu alisimamisha hii reggae, kwa sababu aliona ubinafsi na ukora ambayo walikuwa wanafanyiwa hawa vijana wetu wa Kenya. Tunaelewana jameni? So mimi nataka tukubaliane. Agenda namba 2 baada ya kusort out hawa vijana, agenda namba 2, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa katika sekta ya micro, small and medium enterprises, SMEs. Ni kweli ama si kweli? 80% ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa sababu wengi hawana title deed, wengi hawana security. Mimi ninasema kama kwa kweli tunataka kushughulika na wale wengi, hawa 80%, hawa watu wa micro, small and medium enterprise, na mtu wa Naivasha, Kiingereza isikuchanganye. Ukisikia tunasema micro, small and medium enterprise, micro ni mama mboga tu huyu, na hiyo medium ni huyu mtu wa boda boda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Tunaelewana? Tunasema We must invest resources in growing our micro, small and medium enterprise because this is the sector that employs the majority of citizens. This is the sector that drives the economy of our nation. Tunaelewana? Na ndio nimesema next year, kwa mapenzi ya Mungu, we will make sure that these enterprises have a place to do business. We will pass the necessary legislation to protect their business. Yaani tutawatafutia mahali pazuri pa kufanya biashara, tutatengeneza sheria ya kulinda biashara yao na tutaweka hazina maalum ya wao kupata mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya mama mboga? Kwani ni dhambi kuweka pesa ya serikali kwa sacco ya bodaboda? That is what we must do so that we can grow these enterprises. Tunaelewana? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi wanahangaika, wengi wanakopa pesa, wanakopa kwa Shylock. Shylock anacharge hawa 10% per day. Wengine wanakopa pesa Fuliza. Fuliza inacharge hawa 6% per day. Nikuulize wewe mtu wa Naivasha, biashara gani utafanya na pesa umekopa na 10% per day? Iko biashara utafanya? Iko biashara mtafanya? Tunaelewana? No wonder watu wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu wanakopa pesa na wanalipisha interest ambayo hata ufanye biashara gani huwezi kulipa. Nyie mnanielewa? Si mulisikia rais ametangaza kwa Mashujaa kusema listing ya CRB kwanza ingoje mpaka September next year? Si mulisikia rais akitangaza? Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kufikia August tutakuwa tumepitisha hii bottom up. Alafu August sasa mambo hiyo yote tu sort out.